Mimi nashukuru Mungu. Unajua mimi hata kabla sijatoboa kwenye mziki nilikuwa tayari na maisha yangu sio mabaya sana, sio mazuri sana.
Mm. Mm.
Mimi toka nasoma mzee ni mtu wa kuhasa, yani kufight, kuhangaika.
Mm.
Yaani mimi shule nashukuru nimemaliza form 4. Lakini ningechelewa kidogo tu, yani form 4 yenyewe singemaliza. Kwa sababu nishaanza kuijua hela kitambo mapema sana.
Kuna
Yaani kwanza niko darasa la 4 la 5 ndo nimeanza kuimba imba mziki sana. La 6 nikaanza sana kwenda studio, la 7 ile nimemaliza nikaanza form 1, mziki upo sana kichwani, lakini nilikuwa na biashara zangu. Nilikuwa napiga mishe fulani hivi, nikawa namiliki bodaboda inafanya kazi inanipa hesabu, nikawa namiliki stationery, yani watu wanabani manyimbo, wanafanya hivyo, wanauza ma CD hizi kitambo hicho. Kwa mimi ndo boss. Naenda shule lakini huku nyumbani kuna watu wanafanya kazi zangu, yani mtu anaendesha pikipiki yangu, mtu anabani, ana ofisi yangu. Kwa hiyo nilishukuru kwenye hilo. Nilipomaliza form 4, sasa akili yangu ilikuwa yani inawaza mziki sio kitu kingine. Ikabidi nitoke nije huku Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa nikiamini sehemu ya kufanikiwa kuhusu mziki lazima Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro Ifakara.
Ulitoka wapi? Mhm.
Kwa nilipokuja Dar es Salaam nikafikia kwa mwanangu, yani rafiki yangu mmoja, kama nilivyosema mwanzo sikutaka kufikia kwa mimi huku Dar es Salaam na dada yangu na kaka yangu na yani na ndugu kibao tu. Wanaishi huku miaka hiyo kitambo huko kabla Dar es Salaam yenyewe haina magorofa mengi. Lakini sikutaka kufikia huko, na ni zamani nilikuwa nikifika nafika huko kipindi nikitoka likizo zile. Lakini nilipofika tena sikutaka kufika huku, nikaona nifikie sehemu ambayo najua mimi nitaishi vipi, nitalala vipi, nitakula vipi. Ndio nikafikia kwa mwanangu mmoja anaitwa Rashidi Maoji. Yeye alikuwa anakaa kwa dada yake. Aliolewa huku Mbagala. Kwa hiyo nikawa nakaa pale. Mimi nakula msosi wa yani wa shemeji yake, anaotafuta rafiki yangu ule, ndio tunakula, tunalala hapo, kila kitu hapo. Lakini sasa pale Mbagala pale Kilungule wanapokaa yule rafiki yangu na Mkubwa Fella ni jirani. Kwa hiyo rafiki yangu anajua mimi naimba kwa sababu tulikuwa tunaimba wote zamani tukiwa Ifakara. Na dada yake anajua mimi naimba, hata shemeji yao pia ambaye na mimi alikuwa shemeji yangu anajua mimi ni msanii naimba underground yani. Kwa hiyo wao wakanishauri, wewe unaimba? Umemwona Aslay yule pale? Bosi wake yuko nyuma hapo, Mkubwa Fella ndo kamtoa yule. Hebu twende tukajaribu. Nikaona sio mbaya. Wameniforce force sana, twende twende, mimi nikaenda. Lakini sikuwa naamini kwamba nitaenda, mkubwa atanikubali, atanisikiliza hivyo. Nikaenda kama kujaribu. Nilipofika pale bwana, siku ya kwanza tumesubiri gari getini kwa mkubwa, haikutoka. Sio tulimchelewa. Tukaenda siku ya pili, siku tatu jamaa akawa ananiforce, twende usikate tamaa mwanangu, utamuona tu. Alafu ana shida mkubwa na kunywaga kahawa hapa mbele hapa na wazee wezie, yani ana noma. Nikaenda siku ya pili saa 4 asubuhi, saa 5 hivi mkubwa akawa anatoka na gari tukamuona. Akasimama, akashusha vioo, akatusikiliza kwa mara kwanza tunaonana. Akasikiliza akasema unajitahidi sana. Cha kufanya nenda Temeke ambako kipo kituo changu cha Mkubwa na Wanawe. Kule utakutana na manager Chambuso atakusikiliza alafu utanipa jibu. Kwa hiyo mimi nikaja Temeke, mimi na yule mwanangu Rashidi Maoji. Tumekuja Temeke tukasikilizwa kweli na manager Chambuso. Kwa bahati mbaya au nzuri mimi ndo nikapitishwa, nikaonekana najua kuimba, yule rafiki yangu hajapita. Kwa hiyo mimi nikajiunga kuanzia kipindi kile Mkubwa na Wanawe, yule mwenzangu wa kujiunga. Lakini mwanangu alisema mimi mwanangu lengo langu wewe ndo uende, yani sio mimi. Kwa hiyo kwa kuwa umepata nafasi fresh, wewe pambana. Kwa hiyo nikawa natoka Mbagala na kuja Temeke mazoezini. Mbagala Temeke mazoezini. Sasa baadaye kwa sababu nilikuwa na kipaji kweli, yani kipaji kipo kweli, sio naigiza na sio nini. Mkubwa yeye kulingana alikuwa anafikaga siku pale anakusanya wasanii wote anasikiliza. Kwa wale watu ambao wanamkosha sana, yeye ndo rafiki zake sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa wale rafiki zake sana mkubwa, kwa sababu nilikuwa naimba sana na njaa sana enzi hizo.